So basically we will talk about worship. We will talk about true worship, true worship. And leo niruhusu niweke foundation. Leo nitaweka foundation muhimu ambayo itatufaa katika hizi siku zote ambazo tunaziendea. So basically there is a desire in every single human being. There is a desire for worship. There is a yearning for worship. There is a hunger in every man for worship. And this desire for worship is intrinsic. It is inherent and natural. It is inherent and natural. Ukienda kuistudy jamii yoyote, hata zile, achana na kuna wanaosema kwamba ibada zimeletwa na wakoloni. Wewe katafute jamii za zamani hata kabla wakoloni hawajaja. Walikuwa wanaabudu kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu that desire for worship is man, is God made, it is there, it is intrinsic. It is intrinsic. Kuna uwazi ndani ya mwanadamu ambao ni Mungu peke yake anayeweza kuujaza. So as long as mwanadamu yuko hai, atakuwa anatafuta kitu cha kujaza huo uwazi. Hicho kitu anayekusudiwa kujaza huo uwazi anapaswa kuwa Mungu mwenyewe. Lakini hata pale ambapo Mungu hayupo, basi huyu mwanadamu atatafuta alternatives. Atatafuta vitu vingine vya kujaribu kuziba hilo gepu ambalo Mungu amekosekana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu na uwazi fulani mkubwa ndani yake ambao hauwezi ukajazwa bila Mungu mwenyewe kuwepo. Kwa that is in a way, hiyo ni namna ya kumkumbusha, ni kama vile Mungu alimfunga mwanadamu kamba ya kumrudisha, ya kumkumbusha alikotoka, kwamba you should never settle until you find your way, until you find your way home. There's a desire for God in a man. Whether this man is born again or is not born again. Huu wazi upo tu. Unaweza toka kukutana na Yesu, alafu kama kitu cha maana ulichowahi kufanya ni kukutana na Yesu tu, haujajua namna ya kumwabudu Mungu katika kweli, utakuwa umeokoka, lakini bado utaendelea kuwa na hiyo desire. Still you will have a desire for worship. Unajua wakati Daudi anasema kama ayala waioneavyo shauku mito ya maji, hivi alikuwa na roho wa Mungu au alikuwa hana? Roho Mtakatifu alikuwa naye, lakini alikuwa na bado he had a desire for worship. He had a desire for worship. Hata kipindi anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Unajua kilikuwa ni kipindi gani kile? Kilikuwa ni kipindi ametoka kuzaa na Bathsheba na kumuua Uria, na alikuwa hajaenda hekaluni for a very long time. Roho Mtakatifu alikuwa naye. Ndio maana alikuwa anamwambia Mungu, yani hata katika mambo niliyofanya usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu alikuwa naye, alikuwa ameokoka kwa staili ya kuokoka ya Agano la Kale, lakini still he had a desire for worship. So that desire for worship is there in every man, whether born again or not born again. Mtu ambaye hajaokoka, changamoto yake ni kwamba hawezi akaimeet hii desire bila kuokoka. Lakini hata mtu aliyeokoka pia, kama kitu pekee alichofanya ni kuokoka, baada ya hapo hajajua namna ya kumwabudu Mungu katika kweli, bado hii desire itaendelea kuwepo. So this desire, you cannot get away with it. You cannot drink it away. Yaani huwezi kulewa hadi hii hamu ya kumwabudu Mungu iishe. You cannot sleep it away. There is no a number of body counts. Najua majenzi mna kitu kinaitwa body counts siku hizi. No one can sleep with enough people to the extent of not feeling the hunger for God. That desire will still be there. It will still be there. You cannot date it away. You cannot, hakuna mtu anaweza akajaza hili gap. Hakuna mtu anaweza akajaza hili gap ambaye sio Mungu, ambaye sio Mungu. Why do you think there are so many distractions in the world today? Kwa nini kuna distractions nyingi sana? Kuna vitu vya kukufanya usitulie, ukatafakari, ukareflect maisha yako. Kwa nini kuna vitu vingi sana vya kukuondolea utulivu kwenye hii dunia tunayoishi? Kwa sababu shetani amedesign njia za kumfanya mwanadamu asahau kwa muda kwamba anatakiwa amwabudu Mungu. Yaani huo uwazi hiyo asiusikie kwa muda. Kwa ataleta pombe hapo, mtu akinywa Akalewa, atalala, angalau akiamka kesho ni siku nyingine. Akitoka hapo akaangalia mpira, akamaliza, akaangalia series, akamaliza, akafanya hiki na kile, anajikuta tu amekuwa distracted, yuko katikati ya makelele, siku zinaenda. Najua kuna mtu saizi atakuwa amekasirika sana kwamba ligi ya Uingereza inaisha, sasa nitakuwa nafanya nini Jumamosi? Jumamosi utakuwa unatulia unamwabudu Mungu. Utakuwa unatulia unamwabudu Mungu. Kuna mtu saizi tayari kwa sababu kutakuwa hamna mpira, basi ameshaandaa external yake akajaze series. Kwa muda wote ambao alikuwa angekuwa anaangalia mpira, saizi umehamia kwenye movies. Dada zangu saizi inabidi mjiandae, kuna watu watakuja kukuapproach sio kwa sababu wanakupenda. They are looking for distraction. Football is not there. Kwa anatafuta angalau niingie kwenye mahusiano ni push push muda hadi mwezi wa 8 hivi mpira urudi. Kwa inabidi huyo mtu akija mwambie mimi nenda kwa Mungu. Nenda kamwabudu Mungu, wewe una desire for God, not for me. So the world is full of distractions because there is a desire that is inherent and it is inborn and it is in man. So everybody worships something. Everybody worships something. Born again or not. If you are born again, that means you can worship God. Unaweza ukamwabudu Mungu, lakini hata mtu ambaye hajaokoka, kila mtu anaabudu kitu fulani. Kuna watu ambao wanaabudu intelligence. Yaani wao na mavitabu na kusoma na ujuzi na kujua vitu. Ndio Wagiriki hao Paulo alikuwa anawasema. Athens, unakumbuka Paulo alipofika Athens, akakutana na watu ambao kuanzia asubuhi hadi jioni wanatafuta kusikia mawazo mapya. What is new? Hawa watu manake ndio wangekuwa wanashinda social media hao, wanaangalia trending. What is new now in the world? They are looking for ideas. Wayahudi, Paulo anasema Wayahudi wanatafuta miujiza. So they want miracles, they worship miracles. Kwa kipindi kile cha Yesu. Kuna watu wengine wanaabudu celebrities. They worship celebrities. Mtu akiwa ni maarufu, akiwa ni mwanamuziki, akawa ni mcheza mpira, yani huyo ndo atawajaa kuanzia asubuhi hadi jioni, and that is a form of worship. Why? Because if we don't learn to worship God, we will worship something else. Hilo gepo lazima lijazwe, litajazwa na kitu. Kuna watu wanaabudu art, sanaa. Hivi unafikiri kwa nini kitu kama hip hop kinakuja na majigambo sana? Ushawahi kusikia mwimba hip hop ambaye anafikiri yeye ni wa pili au ni wa tatu? Kila mmoja ni wa kwanza. Anakwambia kwenye hii nchi hakuna kama mimi. Hajawahi huyo bado huyo. Yaani hiyo ni kila mtu, hata kama wako 20, kila mtu anaamini kwamba yeye ndio namba moja. Kwa nini? That is a form of worship, is a self worship. Sasa akishaamini hivyo, maana yake tayari pia ana ufuasi wa watu ambao na wenyewe watakuwa wanamuona yeye. Umeshaona zile dini ambazo ni za mastaa, yaani they worship the music celebrities. Wanakutana kabisa kanisani, kwenye jengo, sio kanisani, kwenye jengo, wanaimba nyimbo za huyo mtu, afu akimaliza mmoja anaenda mbele anawasomea lyrics, ndo kama mahubiri, alafu wanamaliza wanaenda nyumbani. Mungu akiwa hayupo, you will worship anything. You will worship animals, politics, everything. So everybody worships something. Why? Because there is that desire in a man ambayo haiwezi ikajazwa na kitu kingine tofauti na Mungu. Kwa hivyo vyote hivyo vitakuja, lakini havitampa huyu mtu utoshelevu. Ni Saint Augustine. Saint Augustine is a theologian. Alisema, God, you have made us for yourself. You have made us for yourself, and our souls are restless until they rest in you. A soul of a man, it will forever be restless until it finds God. Only God can make a soul of a man find rest. So your soul will never find rest until it finds God in true worship, until it connects with God through worship. That is where rest is found. So there is a level. Unajua Yesu alisema, come to me all you that labor and are heavy laden, and I will give you rest. So there is a rest that you enter into when you give your life to Jesus. That is a level of rest. Now thereafter, for you to continually be restful, Then you have to learn to surrender in worship. You need to learn to surrender to God in worship. Kuna mtu aliingia tu kwenye pumziko siku tu alipookoka. Baada ya hapo hajawahi kupumzika. Nafsi yake inahangaika. Kwa nini? Kwa sababu hajajua namna ya kusurrender kwa Mungu kupitia worship. Through worship. I'm building a foundation, so track with me. Track with me. So when God visited Adam and Eve in the cool of the day, every day, what do you think he was doing? He was answering to one of the man's demands. He was providing, he was being a provider to Adam and Eve because he knew that they have a need for worship. So every day he had to appear, he had to go so he can fellowship with them. And through that fellowship, he was meeting one of their biggest needs and demands as human beings. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwa namna alivyowaumba, alikuwa ameweka uhitaji ndani yao, uhitaji wa ibada. Na kama Mungu alikuwa anaenda kila siku, kama Mungu alikuwa anaenda kila siku kwa Adam na Eva, achana wewe na mimi ambao tumeokoka. Adam na Eva walikuwa hawajawahi kutenda dhambi, lakini Mungu alikuwa anajua hawa wanahitaji la ibada. Kwa kila siku Biblia inasema majira ya jua kupunga alikuwa anaenda. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua wanahitaji ibada ili waendelee kuwa vile ambavyo Mungu alikuwa amewakusudia, ili waendelee kuwa vile ambavyo amewakusudia. So every man has a need for fellowship and connection with God. Now, if worship is this important, what is worship then? What is worship? So the modern meaning for the word worship comes from the old English word worth, worthship, worthship, W-O-R-T-H, worth. Was it worth it? Was it worth it? That's the worth that I'm talking about. Worthship. That is where the word worship came from. Value. Value. So true worship is based on understanding of God's worth and value. Ukielewa thamani ya Mungu, value ya Mungu, unakuwa umeanza sasa kupiga hatua kuelekea kwenye true worship. True worship. So when we say that God is worthy, we mean that he deserves our worship. We mean that he deserves our worship. He is worthy of our worship. His value is too high to the extent that the only thing we can do is to worship him. His value is high to the extent that the only thing we can do is worship him. So you cannot be a true worshiper until you understand God's worth, until you understand God's value. Ufahamu, kitu ambacho ni cha unique sana kwenye ibada ya kweli ni ufahamu. Huwezi kuabudu bila ufahamu. Lazima kwanza uelewe Mungu na thamani yake na ukuu wake. Mungu ni nani? Alafu from that understanding then you can worship. Then you can worship. Worship is not a song. You know, sometimes we have made a mistake of reducing worship to a song. A song is a form of expression of worship. So we can worship God through songs. Sio kwamba when we come together and sing a few songs, then we have worshipped. No. Songs can be a form of expression of understanding of who God is. So when I understand who God is, then I can express that understanding through worship. How many of you are with me? Tuko pamoja? So when I first have to understand who God is, nikishaelewa Mungu ni nani, basi hiyo understanding yangu naweza nikai-translate kupitia wimbo. So a song can be a form of worship, but the songs are not worship on their own. Sio kwamba kuabudu ni kuimba nyimbo za taratibu. Nyimbo za taratibu zina maana kama kwanza nyuma yake kuna ufahamu wa Mungu ni nani na ukuu wake, na ukuu wake. You know, the first time the word worship was mentioned in the Bible, nobody sang. Kulikuwa hamna wimbo. Kulikuwa hamna wimbo. Kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna nini?
So listen to what Abraham tells his servants. This is the first time, Genesis 22:5. This is the first time the word worship is mentioned in the Bible. Now listen to this conversation. This is Abraham now. He's going to offer Isaac. Now he's giving instruction to his servants. Listen to what he's telling them. He said to his servants, "Stay here with the donkey while I and the boy go over there." Now listen to the last part. "We will worship and then we will come back to you." Abraham alikuwa anaenda kwenye concert hapa. He wasn't going for a worship concert, but he was going to worship. He was going to worship. And this is the first time that the word worship is mentioned in the Bible for the first time. So in other words, Abraham is saying, stay here while me and the boy, we are going over there to express our reverence, our love, and our adoration to God through obedience and sacrifice. And in other words, Abraham knew who God is to the extent that he could not let anything come between him and God, even if that thing was his own son. For who God is, for how worthy he is, nothing can come in between me and him, even if that thing is my only son that I have waited for for many years. That is how much I revere God. That is how much I adore God. That is how much I love God. So for him, worship was to obey God and to offer the very thing that he had waited for for so many years. So when you get to the level now that you love God and you adore him, and you revere him to that extent, whatever you do is worship. Whatever you offer to God is worship. Ukifikia level ya kujua thamani na ukuu wa Mungu, wewe kusoma, kuamka asubuhi na kwenda darasani ni ibada tayari. Kwa sababu ibada sio kile unachokifanya kwanza. Cha kwanza ibada ni kumpa Mungu nafasi na ukuu na thamani kwenye moyo wako na kwenye mawazo yako. Baada ya hapo, kila unachokifanya kitakuwa ni ibada. Maisha yako yatakuwa ni ibada. Tukija pamoja, hii ndio maana inaitwa corporate worship. Tunakuja kufinalize to what we have been doing in our daily lives. In our daily lives. So imagine Ibrahimu, Mungu amemwambia mtoe Isaka, halafu yeye hamtoi Isaka. Kesho yake asubuhi anaamka. Kesho yake asubuhi anaamka. Hajamtoa Isaka, lakini anaamka asubuhi anaanza siku yake na wimbo wa kuabudu. Kesho anaamka asubuhi anaanza siku na wimbo wa kuabudu. Wakati Mungu amemwambia afanyeje? Amtoe Isaka. Huyo atakuwa ni mtu ameabudu. Kwa nini? Kwa sababu ibada kwanza, angekuwa anajua Mungu ni nani, angemtii. Na huo utii, hiyo ndio ibada. Kwa nini? Kwa sababu unatokea kwenye ufahamu wa kwamba Mungu ni nani. Unajua kuna muda Mungu anatuambia tufanye kitu, anakuambia Mungu ufanye kitu, halafu wewe unajua kabisa unachotakiwa kufanya, halafu unaamka kesho kile kitu ukifanya, lakini unafunga wiki nzima. Au unatoa sadaka. Ulikuwa kawaida unatoa 1000, lakini unasema Mungu sitafanya kile ulichosema, lakini leo nitatoa 10,000. Mungu anakuambia mimi sitaki hela, nilikuwa nataka ufanye kile nilichokwambia. Karibu sana chama. Kwa understanding who God is, hapo ndiko ambako worship inaanzia. You first have to understand nothing should come between you and God, kwa sababu hicho ndicho ambacho Ibrahim alifanya. Hicho ndicho ambacho Ibrahim alifanya. So worship isn't much about what you are doing. It is more about the posture of your heart. It is more about the posture of your heart. It is about getting to a place where nothing can come between you and God, even if it is Isaac, your only son. Yaani hata kama Mungu ikafika mahali akakwambia uache kufanya kitu ambacho kwako wewe ndio kitu unachokipenda sana, lakini kwa sababu Mungu ameona hicho kitu kinaingia katikati ya wewe na yeye, maana yake atataka ukiondoe.
I used to be a football fan. A football fan. Very much. Very much. Nafikiri sasa nilivyoamua kuwa serious na Mungu, Mungu akaona hiki ni kitu ambacho yaani kulikuwa kama kuna mechi ya mpira ya timu yangu ninayoipenda, nitaahirisha ratiba yoyote. Yaani nishai kuangalia mpira hadi usiku saa 7, kesho asubuhi na NECTA ya form 6. That is how important football was to me. Alafu nafikiri si ilikuwa ni kombe la dunia, kwa mechi zilikuwa kila siku. Lakini nilivyoanza kuwa serious na Mungu, siku moja tu nimeamka alfajiri, naenda kuomba saa 10. Nimefungua mlango hivyo sebuleni, nikaona TV yangu pale. Mungu akaniambia chukua hiyo TV ipeleke kanisani. And it was very clear kwamba huyu ni Mungu amenisemesha. Unajua kuna mtu anasema huyu ni shetani. Hivi shetani atakwambia uache kuangalia mpira ili ufanye nini? Kwa hiyo nikaichukua nikamwambia mke wangu nini, uzuri mimi ndio nilikuwa naangalia mpira zaidi. Mke wangu sio fan sana wa TV. Kwa hiyo nikaipeleka. Kwa hiyo nikasema okay, sasa hivi sina TV, nitakuwa naenda kuangalia mechi yangu moja tu ya timu yangu nje. Kwa hiyo nikawa naenda naangalia mechi yangu moja, kwa hiyo natafuta sehemu nzuri na kaa zangu kwa nyuma kule naangalia. Siku moja nimekaa pale, sasa unajua kwenye football ni kitu ambacho ni very emotional. Yaani mkiwa pale watu wanajiexpress through different ways. Maneno yote tu yanasemwa pale. Kwa hiyo nikiwa pale ghafla tu nimetulia. Hapo unakuta nimetoka kwenye maombi, yani nimefunga kama siku 3 hivi nimerudi. Kwa hiyo yani sauti ya Mungu iko clear kwangu. Yaani huwezi kuniambia Mungu ataongea nisimsikie. Alafu nimekaa tu pale naanza kusikia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Alafu Roho Mtakatifu akifika hapo ni kama ana place repeat, inakuwa inarudia, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, wala jani lake halinyauki, na kila alifanyalo litafanikiwa. Hapo unakuta nimetoka kumwomba Mungu anifanikishe kwenye issues tofauti tofauti. Okay, sasa tunajiuliza hivi, kwa sababu mwanzoni sana najifanya kama sielewi. Okay, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mimi siendi kwenye shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye. Hivi barazani pa wenye mizaha ni wapi? Nikagundua, kumbe barazani pa wenye mizaha ni hapa nilipo. Kwa mambo yangu yote ninayofanya sitafika mstari wa 3 kule. Kwenye unalofanya nitafanikiwa, wala siwezi kufika kwa sababu nishafeli huku juu mstari wa kwanza tayari. Kwa whatever ninachoomba, sio ninachofunga, kuna maelekezo ya Mungu ambayo ni very clear. It was not easy to break that thing. But when it broke, na nilipofanikiwa sasa nikasema now I don't need football. Yaani nikiangalia labda siku imetokea, lakini sasa siko hapa kusema kuangalia mpira ni vibaya. Kila mtu ana safari yake na Mungu. Na ukiona Mungu anakuongelesha sana kupitia hiki ninachokisema, basi ujue na wewe wakati wako umefika. Lakini God broke that. Mungu alivunja hiyo idol worship. Kwa hiyo ikafika kipindi I don't even care about football. I don't even bother. I don't even know what is going on. Kwa nini? Kwa sababu I had to get to that place. Sasa hicho ni kitu ambacho sasa imagine Mungu ameongea na mimi kuhusu kuacha hicho kitu. Lakini mimi natoka hapo naenda kanisani, nainua mikono namwambia Bwana hakuna kama wewe. Bwana anakuaje hakuna kama yeye wakati amesema kitu alafu mpira tu umemshinda Bwana kwenye utii. Anakuaje hakuna kama wewe? Kuna vitu ambavyo kwenye mawazo yangu viko kama Bwana. Nafikiri niliwaambia kipindi fulani, unajua Bwana sisi ni kwa sababu tu hatujui, tumeshazoea watu wa pwani waume zao wanawaita Bwana. Kwa hiyo nafikiri Bwana ni mwanaume tu. Lakini kipindi cha kanisa la kwanza, Bwana, hilo neno Bwana, Bwana alikuwa ni Yesu. Yaani kwao ilikuwa ukimsema huyu mtu ni Bwana, maana yake chochote anachosema utakifanya. Ndio maana Yesu anasema mbona mnaniita Bwana Bwana, lakini hamfanyi yale ninayoyasema? Kwa Wakristo wa kanisa la kwanza kuna ambao waliuawa, walikatwa vichwa kwa sababu tu walikataa kumuita Kaisari Bwana.
Just to mention the word Bwana wakiwa wanamuaddress Kaisari ilifanya Wakristo wa kanisa la kwanza wakauawa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua tukisema Kaisari ni Bwana, maana yake chochote anachokisema itabidi tukifanye. What if ikafika siku ambayo sasa Kaisari anataka ibada? Tutamwabudije Kaisari wakati tayari tuna Bwana wetu ambaye ni Yesu? Hapo ndipo maji yalipojitenga na mafuta. Kwa ibada inaanza na wewe kumpa Mungu nafasi ya juu kuliko chochote. Kumpa Mungu nafasi ya juu kuliko chochote. Na hicho ndicho ambacho Ibrahimu alifanya. Hasa baada tumesoma pale mstari wa 5 pale Ibrahimu anawaacha anaenda kufanya ibada. Halafu ukifika sura ya 22 mstari wa 12 sasa. Hapa Ibrahimu ameshafika pale, ametaka kumtoa, ashamtoa Isaka basically, kwa sababu Mungu alikuwa anataka amtoe moyoni, sio kumchinja. Mungu hapokei ibada za kuchinja za watu. Lakini Mungu alichokuwa anataka, alikuwa anataka Ibrahimu amtoe moyoni. Kama wewe ambavyo inawezekana kitu ambacho kinakuzuia kuwa na ibada ya kweli ni kitu ambacho Mungu amekuwa akikuambia ukitoe moyoni for a long time. Lakini kama mimi tu unapeleka TV kanisani, unaenda kuangalia mpira nje. Ukifika mstari wa 12 Biblia inasemaje? Biblia inasema sasa hapa ninatumia the Passion Translation. The Passion Translation kwa sababu ndio inanipa maana ninayoitaka. Inasema now I know. Hebu sema now I know. Huyu ni Mungu sasa anamwambia Ibrahim, now I know you are fully dedicated to me. Hebu sema you are fully dedicated to me. Why? Why did God think of that? Kwa nini Mungu alikuja to this conclusion? Anamwambia Ibrahimu, since that conclusion came from this, since you did not withhold your son, your beloved son from me, now I know that you are a true worshiper. You are fully dedicated to me. There is nothing between you and me. There is no hobby that is between you and me. There is no a human being that is between you and me. There is nothing that is between you and me. Now I know that you are fully dedicated to me. That is where worship begins. Ibada ni kufikia mahali ambapo you are fully dedicated to God. Ukifikia hiyo level ambayo you are fully dedicated to God, whatever you do is worship. Whatever you do for God is an act of worship. Whatever you do for God is an act of worship. So whenever a heart is fully dedicated to God, then that heart is a heart of a worshiper. Whenever a heart is fully dedicated to God, that heart is a heart of a worshiper. So worship is an expression of your dedication to God. It is an expression of your dedication to God. Mungu anamwambia Ibrahimu, now I know. Hilo neno know ni neno la Kiebrania linaitwa yada, Y-A-D-A-H. Maana ya yada sio knowing just knowledge, is knowing by experience. Is an experiential knowledge. Mungu anamwambia Ibrahimu, nilikuwa ninajua, I knew that you are dedicated to me, but now after what you did, now I have an experiential knowledge. Now I have evidence to prove that you are fully dedicated to me. I have evidence to prove. Hiyo no ndio ambayo pia Job anaitumia baada ya kutoka kwenye yale mapito yake yale. Anamwambiaje Mungu? Anamwambia, now I know that you can do all things and that your purposes cannot be withheld. Ayubu anasema kabla sijapitia mapito niliyopitia, nilikuwa ninajua kwamba Mungu anaweza kila kitu. Lakini sasa hivi I have an experiential knowledge. I have an experience behind my knowledge that God can do all things. You can never come to that place if you don't learn to be a true worshiper, if you are not fully dedicated to God, if you are not fully dedicated to God. Do I still have some time? 5, 10. Okay. Now, worship. Now, I want us to go a step further. I want us to go a step further. So worship is an indication of dedication to God. Now, worship is built on understanding.
Worship is built on understanding. Unajua, everyone can praise God. Actually, the Bible says everything that has breath has to do what? It has to praise God. Yani kusifu kuna, yani ni kwa ajili ya kila mtu, kila mwenye pumzi. Yani kama Mungu amekupa pumzi, anakudai sifa. Wewe ni mnyama, wewe ni nani, ni mmea. As long as you have the breath of God, then the Bible says everything, not everyone or everybody, everything that has breath can praise God. But God will never say that about worship. Why? Because worship requires understanding. Worship requires. So everyone can worship. I mean, everyone can praise. Everyone can praise, but not everyone can worship. You can praise without understanding, but you cannot worship without understanding. You cannot worship without understanding. So our reverence and love and adoration has to emanate from a place of understanding. Yaani hii ibada na upendo ambao tunaupeleka kwa Mungu kwa njia ya ibada inabidi itokee kwenye mahali ambapo kuna understanding ya kile ambacho tunakifanya. Understanding of what? Understanding of who God is. Understanding of who God is. If you know God, it will make a very big difference on how you go before him. I want us to read this scripture, alafu tutamalizia hapa kwa leo. Yohana 4:21 hadi 24. Yohana 4:21 hadi 24 inasema, yule mwanamke akamwambia Bwana, huyu ni mwanamke Msamaria, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Ninyi mnaabudu msichofanyaje? Msichokijua. Hiyo hapa inamaanisha nini? Ni kama Yesu anamwambia ni kweli mnaabudu, lakini hamfanyi ibada ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu you are lacking understanding. Mnaabudu, mnafanya matendo ya ibada, lakini ibada yenu sio ibada ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ufahamu nyuma yake. Mnaabudu kitu ambacho hamkijui. Kwa nini? Huyu mama anaongea kuhusu physical locations, anaongea kuhusu kumwabudu Mungu katika mlima huu, au anamwambia kuhusu Yerusalemu, kuabudia Yerusalemu. Lakini Yesu anamwambia it is not about a place, it is not about an event. Ibada ya kweli kwa Mungu sio kuhusu mahali na kuhusu tukio na kuhusu ratiba. Ibada ya kweli is a heart posture. Ni hali ya moyo wenye ufahamu ambao unajua kwamba Mungu ni nani na nafasi yake ni ipi. Baada ya kuwa na huo ufahamu, vingine vyote vinavyofuata vinakuwa na maana. Ibada is not a body posture. Sio namna ya kukunja mikono na kusujudu. Hayo yote yakifanyika wakati moyo ukiwa sawa, hayo yote yana maana. Lakini tukiwa tunafanya tu hayo alafu Mungu hatujampa nafasi na value yake kwenye mioyo yetu, maana yake tunakuwa Mafarisayo. Maana hicho ndo Mafarisayo walichokifanya. Hicho ndo ambacho Mafarisayo walichokifanya. Kwa hiyo Yesu anamwambia ibada ni wewe. Ibada ni wewe, sio location. Mungu anatafuta waabuduo. Mungu hatafuti ibada. Mungu anatafuta watu wa kumwabudu. Unajua, God is not desperate for worship. Sio kwamba Mungu anatafuta jamani, leo tu nipate nisikie tu mahali ambako kunafanyika ibada. Mungu anasema leo nipate mwabudu halisi. Kwa nini? Kwa sababu unajua Mungu hata kabla hakuna mwanadamu yoyote wa kumwambia Mungu wewe ni Mungu. Mungu alikuwa Mungu hata kabla hakuna mtu wa kumwambia yeye ni Mungu. He was God Hata kabla hahitaji kukumbushwa kwamba yeye ni Mungu. Mungu anajua. Lakini pia kingine, umesha kusoma kitabu cha Ufunuo uone jinsi ambavyo Mungu ana watu wa maana huko mbinguni wanaomwabudu. Watu wenye taji zao wanaziangusha, anasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. So God is not desperate for worship, but God is looking for true worshipers. Mungu anatafuta waabudu wa kweli. Mungu anatafuta waabudu wa kweli. Daudi yuko jangwani, anamkimbia Sauli kwenye Zaburi 141 mstari wa pili. Daudi yuko jangwani anamkimbia Sauli, lakini pia bado alikuwa anakumbuka kwamba Mungu hatafuti tu mtu anayeimba. Mungu anatafuta quality kwenye ibada. Mungu anatafuta quality kwenye ibada. Sikiliza anachosema hapa kwenye Zaburi 141. Anasema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa kwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba na kuinuliwa kwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Hapo anaongea kuhusu quality. Sio tu niinue tu mikono. Nataka niinue mikono ambayo itakuwa kama dhabihu. Value yake kwa Mungu iwe ni kama value ya dhabihu ya jioni. Nataka niombe kwenye ibada yangu, lakini haya maombi yangu yawe yametokea kwenye moyo ambao unayafanya haya maombi yawe kama ni uvumba mbele za Mungu. That is a true worshipper that God is looking for. Akifungua kinywa chake kuabudu, haya maneno anayoyasema yanatokea kwenye moyo ambao uko dedicated kwa Mungu kiasi kwamba unafanya haya maneno yanakuwa kama dhabihu ya jioni. Akiinua mikono yake mbele za Mungu kusema hakuna kama wewe, hii mikono ni mikono safi mbele za Mungu inayotokea kwenye moyo wenye ufahamu kiasi kwamba inafanya kuinuliwa kwa mikono kunakuwa ni kama uvumba mbele za Mungu. That is the quality that God is looking for. Baadaye Mtume Paulo anawaandikia Warumi kwenye Warumi 12:1 anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa kifupi, Paulo anasema kuna ibada yenye maana na kuna ibada ambayo haina maana. Kinachofanya ibada iwe na maana ni nini? Sio kusanyiko. Kinachofanya ibada iwe na maana ni yule anayeabudu. Kwa nini? Kwa sababu God is looking for true worshipers. God is looking for true worshipers. So maisha yaliyotolewa kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Mwili uliotolewa kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Huu ndio mwili wa mtu ambaye akisimama mbele za Mungu anakuwa a true worshipper, na ibada yake inakuwa ni ibada yenye maana. That is what God is calling us to do. Hicho ndicho ambacho Mungu anatuita tufanye. Kwa if I may summarize what I said, ibada ni hitaji la kila mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wa kila mwanadamu kuna uwazi ambao ni Mungu peke yake anayeweza kuujaza. Ndani ya nafsi ya mwanadamu kuna uwazi ambao ni Mungu peke yake anaweza kuujaza. Kila mtu anaabudu kitu fulani. Kwa mtu ambaye hamwabudu Mungu anaabudu kitu kingine, lakini hakuna utoshelevu. Ni kama yale maji ya yule mwanamke Msamaria. Yesu anamwambia ukinywa haya maji kesho utaona kiu tena, lakini ukinywa maji nitakayokupa mimi, ndani, out of your belly shall flow rivers of living waters. A heart of true worship. So satisfaction, kiu ya mwanadamu inakatwa na ibada ya kweli. Na ibada inaanzia wapi? Ibada inaanzia na ufahamu wa kujua Mungu ni nani, wa kumpa Mungu nafasi ya juu kwenye mawazo na moyo wako, kiasi kwamba hakuna kitu kinachoweza kukaa katikati ya wewe na Mungu, hata kama ni Isaka ambao umemsubiri kwa miaka mingi. Chochote. Na mara zote ukianza kuwa serious na Mungu, Mungu ataanza kukurefine, ataanza kukupitisha kwenye furnace, kwenye tanuru ambalo litaanza kuchoma impurities zote ambazo zinazuia ibada ya kweli ndani yako. Sasa kitakachofanya mfike mwahi kufika kwenye ibada ni wepesi wako wewe wa kutii. Kama Mungu akisema kitu mnabishana mwaka, manake mtafika, lakini mtafika ukifika mbinguni.
Inawezekana ile pale mwisho kila nitakachokifanya kitafanikiwa. Yaani hilo andiko litakuwa litatimia wakati wa utawala wa miaka 1000 ya Yesu. Ndio mtakuwa mmefika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akikupa test ukafeli, maanake utaendelea kusaku tu. Mwakani utafanya tena, ukifeli tena, Mungu rehema zake ni nyingi, atakupa tena test hiyo hiyo mwaka unaofuata utafeli tena. Unafikiri kwa nini most Christians are stuck? Kwa nini we are stuck in our walk with God? Kwa sababu there are things ambavyo viko katikati ya ibada yetu na Mungu, na kuna level Mungu hata ruhusu tufike hadi tuwe na mioyo ya kweli ya ibada mbele zake, until we become true worshipers. So as I am concluding, I just want to give you an opportunity. Najua wakati naongea Mungu amekuwa akiongea na wewe. I just want you to open your mouth for 1 minute, na dakika moja. I want you to talk to God. Kama kuna kitu ambacho unamwambia Mungu hapa sijafanya, unajua Mungu hapa sijafanya vizuri kwenye kukutii wewe, kwenye kufanya kile ulichosema. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikisimama between me and my worship to God. This is an opportunity for you to surrender. Mwambie God, I am surrendering. God, what God wants from you is a surrender. Is a total surrender. Mungu anamwambia Ibrahimu, now I know that you are fully dedicated to me. God wants your dedication before he wants your raised hands. Kabla hujaimba kwa sauti na kwa kuinua mikono, kwanza Mungu anataka moyo ambao uko fully dedicated kwake. Kwa nataka upate fursa, mwambie Mungu, I'm surrendering all to you now, help me. Na neema ya Mungu itakuwepo ya kukusaidia. Asante Bwana Yesu kwa neno lako. Asante kwa kusema nasi. Asante kwa kusema na maisha yetu. Asante maana Mungu neno hili lina nguvu yako ya kututoa kutoka kwenye ibada zisizokuwa za kweli, kutoka kwenye ibada zisizokuwa za maana, kama neno lako linavyosema kwenye Warumi 12. Ibada ambazo tunazifanya bila kuitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu ya kukupendeza wewe. Ibada ambazo Mungu tunazifanya tukiwa hatujawa watii mbele zako, when we are not fully dedicated to you. Lord Jesus, tonight we want to start afresh. We want to start a fresh page tonight. Lord, we are desiring, our desire is to be fully dedicated to you. Mioyo yetu Bwana inatamani kusiwe na chochote kinachosimama kati yetu sisi na wewe. It does not matter hicho kitu kinatupa furaha kiasi gani. It does not matter hicho kitu kinatusisimua kiasi gani. But if it is standing between us and you, Lord, we are laying it down on your altar tonight in the name of Jesus. Bwana, tunakiachilia madhabahuni pako usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, wewe mwenyewe Bwana utabaki kuwa Bwana, utabaki kuwa na sauti ya mwisho. Neno lako Bwana litakuwa ndio kweli kwenye maisha yetu. Hatutakuita Bwana Bwana huku tukiwa hatufanyi yale uliyosema. Bwana, kuanzia leo tupe neema Bwana ya utii, kutii kile Bwana ulichosema, regardless of the cost, regardless of the consequence, regardless of the price that we have to pay. Lord, we are selling our souls fully to you tonight in the mighty name of Jesus Christ, O God. Lord, I'm praying for my brothers and sisters. Lord, I pray that, Father, this word will become true to each and every one of them in the mighty name of Jesus. Bwana, tunakushukuru, tunaliadhimisha jina lako katika jina la Yesu. Amen. Amen.